Ulianza na umri mdogo kuingia katika hizi fight. Ni kitu gani kilikuinspire?
Kitu kwanza yenye ambapo ilifanya niingie kwa boxing, juu kweli mimi nilizaa nikiwa na umri mdogo sana, na kukuwa mama mzazi ya kwamba uko na watoto na uko mdogo inakufanya uweze kustruggle sana, na kustruggle ni lazima unataka kujua watoto wako watakula nini, watoto wako watalala vipi, watoto wako watavaa vipi. So hiyo ni kitu yenye ambapo kitu ya kwanza kabisa ni lazima ustruggle na ujue ya kwamba utatoa wapi hiyo chakula, utatoa wapi hiyo hela.
Nasemekana kwamba wewe una damu ya kipwani, ya kikosti. Unalizungumziaje hili swala?
Kusema kweli watoto wangu ni Wadigo.
Wadigo.
Ni kweli.
Ehe.
So hiyo ni kitu moja yenye pia wacha niseme sijui najivunia ama
Unajua Kidigo?
kidogo tu, si sana.
Basi tuambie hiyo kidogo.
Kidigo
Eh.
waambaze.
Neno lingine unajua?
Hizo zingine si unajua pia ukipata mtu kighafla inakuwa ni shida.
Eh. Watu wakikuona wanajua umekuja na belt. Je, belt iko wapi?
Belt wacha niseme hatujakuja nayo kwa saa hizi juu wakubwa wangu hawakuniambia kwamba tunafaa kuja na belt huku. Lakini siku ingine tukikuja niko sure tutakuja na belt.
Ndio. Mara yako ya mwisho kupigwa vibaya sana ilikuwa lini?
Mara yangu ya mwisho kupigwa nafikiri ilikuwa last year.
Eh.
Hiyo ndio mara yangu ya mwisho kupigwa.
Ulijisikia vipi baada ya kupigwa?
Unajua kupigwa, unajua kuna ile kupigwa na kupigana. So hiyo nafikiri nilipigwa kidogo, lakini si sana.
Eh. Kuna wale wanawake pale nje wanaogopa kuingia katika mchezo kama huo, unawaambiaje?
Mi kitu yenye ambapo ningependa kuambia wasiogope, mchezo ni ule ule kama hiyo mchezo zingine. Ukiangalia hata ukiingia kwa football bado ni the same. So usiogope ya kwamba kuingia kwa boxing ya kwamba ni kitu mbaya. Boxing ni kitu nzuri na inakusaidia vitu mingi sana. Juu at least inakusaidia kuavoid ya kwamba magonjwa, kuji self defense wewe mwenyewe kwanza, kitu ya kwanza kabisa ikuwe ni wewe mwenyewe unajitetea, si wakati ambapo kitu imekujia wewe unaongojea kutetewa. Ni wewe mwenyewe ujitetee. Yeah.